Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi.
Ujenzi wa barabara hii inakwenda sifa nzuri sana, tena haina doa zaidi ya starehe tunavyostarehe kwenye magari. Kwa furaha na mheshimiwa wetu Rais, ili makusudi kutujengea njia kama hii, tukafurahika uzuri sana na tunampa pongezi sana.
Shida tuliokuwa nao hapa ilikuwa ni kubwa kwa kweli. Mimi mwenyewe siku moja ilikuwa niingie mtoni hapo kisiwa, lakini sasa hivi alhamdulillah inakuja kwa dakika 5, tunashukuru Allah.
Hata wajawazito walikuwa wanapata tabu sana ya kufika hospitali kwa sababu ya barabara mbovu tulizokuwa nazo vijijini. Leo tunafungua fursa za kiuchumi, lakini vile vile tunasaidia sana kuhakikisha huduma za kijamii ikiwemo hospitali na vijana wetu wanaokwenda katika skuli basi hawapati tabu ya usafiri kufika katika maeneo hayo. Ndugu zangu, kama tulivyoambiwa hapa, kwa kusini Pemba peke yake ni kilomita 85.5. Sijui kama kuna sehemu tutakuwa hatujafika.
Jana mheshimiwa, nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri na timu yake, walitekeleza maagizo yako ambayo umeyatoa kwamba wende kwenye vijiji wakaangalie barabara gani ambazo bado zinataka zifanyiwe shughuli haraka haraka. Jana Mheshimiwa Rais, wenzetu hawa, Mheshimiwa Waziri alikwenda maeneo ya Tundaua, alitoka Chanjanjawiri Tundaua kwenda kuangalia na kuzungumza na wananchi pamoja na wakandarasi, kuwahakikishia kwamba barabara ile ya kilomita 20 na itajengwa kwa wakati wote kuanzia sasa hivi. Mheshimiwa Rais, tukushukuru sana, tukushukuru sana.
Tunashukuru sana na tunamwomba rais wetu bwana, tunamtaka yani msaada zaidi ya huu, lakini hapa alipofikia da, tunamwomba sana tena sana tena sana kabisa.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.